State House hapa mlangoni kwa gate A.
Yes.
Gate A mahali rais anapitiaga.
Executive gate.
Yes, Executive gate kulikuwa kumeharibika. Miili ilikuwa imelala, maiti ya watu. Tunakaribia Nairobi, tukaona moshi mkubwa mno, kwa sababu makazi ya president ni State House.
Ndio. Yes.
Lakini State House ilikuwa hakuingililiki kwa sababu kulikuwa na moshi kubwa sana.
Yes.
The reason why I'm telling you that what is coming is demonic. And inside State House, the president was not there.
Yes.
I was with him.
Yes.
So I knew walikuwa na roho ingine imeingizwa ndani yao. It was like these people are unstoppable. Yani haogopi kufa. Anakuja mmoja anatwangwa anakufa hapo, mwingine ana hivyo hivyo, mwingine hivyo, mwingine hivyo, mwingine wanalala kule. Why I just want to share with Kenyans, because it is good to share with intercessors.
It is good.
It is good to share with intercessors. So I got a vision yesterday.
Yes.
Actually ilikuwa, unajua mimi huwa nalala late.
Okay.
So ilikuwa karibu tu na alfajiri. Now I had a vision.
Okay.
The vision kulikuwa na president in this vision kulikuwa na ferry Ferry inavusha watu.
Yeah. Ferry. Kama ya Likoni.
Yeah, kama ya Likoni ferry.
Yes. Likoni Ferry.
Yeah.
Yes.
But hiyo ferry haikuwa inatembea kwa maji.
Okay.
Ilikuwa ni ajabu sana kwa sababu nimesoma hiyo maandiko ili Wakenya wajue kwamba anasema Yesu, maneno haya nimewaambia ili msije mkakuwa katika shida yakitokea.
Yes.
So after the vision, then I knew that there is something coming on this date, this month.
Yes.
And the plans have been planned
Yes.
with some people who are outside, actually outside the country.
Okay. Yes.
Outside the country. Now, I was in my vision, I was with President William Ruto in a certain room In Mombasa.
Yes. In a certain room. In Mombasa.
And then wakati tuko hapo, mimi niliingililia kwa dirisha
Yes.
kwa ile room alikuwa, because I knew he was here.
Yes.
Then nikaingililia kwa dirisha in my vision.
In your vision.
Nikaingililia kwa dirisha.
Yes.
Nilipoingililia kwa dirisha nikamkuta amekaa pale.
Yes.
But alikuwa amevaa black.
Yes.
He's always tucking in shati yake.
Yes.
But at that time shati ambayo alikuwa amevaa ni shati ya kutuck in, but the shirt was not, haikuwa ametuck in, like alikuwa amevaa koti.
Yes. Yeah. Yes.
Then wakati tulikuwa tunafanya conversation fulani,
Yes.
nikaona in my vision, I'm telling the president, it seems like around here we are not safe.
Okay.
We are not safe. Akaniuliza why. The time ameniuliza why, alipomaliza the word why, why do you think We are not safe?
We are not safe?
And then kuna askari alikuja mwanamke, lakini huyu askari ambaye alikuja mwanamke alikuwa amevaa suit, navy blue suit.
Yes. Navy blue suit.
Alikuwa na bunduki upande hii, na wakati amekuwa na bunduki pande hii ni mwanamke mweusi. So akaingia ghafla kwa room. Alipoingia ghafla kwa room akasema, Mr. President, sir, we have to leave. We have to go.
Yes.
We have to leave. We have to go.
We have to go.
And then, I was telling him as a prophet, I think, in the vision.
In the vision.
But this lady akakuja kama askari, not a prophet.
Yes.
Amekuja akiwa amekimbia kutoka kule nje, amekuja akamwambia we have to we have to leave Immediately.
We have to leave immediately.
And then wakaja askari wengine wawili wamevaa suti ya navy blue.
Yes.
Wakaingia haraka wakawa because wakati yule askari mwanamke alimwambia Mr. President, we have to leave, sir.
Yes.
President bado alikuwa amekaa chini. So wakati wale askari wanaume waliingia wawili wamevaa navy blue hata wao, wakamshika president mkono upande huu na upande huu. Then president akaona this now is serious.
Yes.
We have to we have to leave.
We have to leave.
And now Wakati tumeamka wote, because I sense that thing, nikamwambia kwanza. I was the first one kumwambia because tulikuwa naye kwa room peke yetu. I feel like we are not safe around here.
Yes.
Wakati amesema why, akaingia askari wa kike immediately, wakaingia tena wawili wanaume wamevaa navy blue.
Immediately. Yes.
So wakati tunatoka sasa, because sasa imejulikana kwamba sio safe,
Yes.
then hatukutokea kwa mlango, ile dirisha niliingililia kumwambia kwamba around here is not safe.
Hiyo hiyo tu. Is not safe. Yes.
Hiyo dirisha ndio tulitokea wote. President akapanda kwa hiyo dirisha, wale askari wakapanda kwa hiyo dirisha. Wale askari walipopanda kwa hiyo dirisha, tukatoka.
Yes.
And then funny enough it is like you see, wakati tumetoka kwa dirisha tukajipata katikati ya watu wengi, na wengi ni vijana, na hao vijana walikuwa wamevaa black.
Yes. Yes.
Black. Listen to me very careful, and then you have to the coming demonstration, angalia nguo ambaye vijana watakuwa wamevaa.
Yes.
So wakati ambapo tumetoka tukaruka kwa dirisha tukajipata tuko ndani ya feri, ndani ya feri, na ile feri haitembei, ile feri ikawa inatembea.
Yes. Ndani ya feri.
Wakati inatembea watu wamejaa, vijana wamejaa, wa kike na wa kiume.
Yes.
The people ambaye I saw in that ferry, kulikuwa na ni vijana wengi, walikuwa ni vijana wengi sana, walikuwa ni vijana.
Yes.
Some of them I know them kwa kuwaona.
Yes.
Now tukawa kwenye feri, lakini hii feri cha ajabu sana kwa hii feri watu wako wengi, people are talking ile kawaida tu, people are talking ile kawaida.
Yes.
Then I was wondering because hii ni feri inatembea na si baharini, kwa nchi kavu.
Yes. Ndio.
Nikawa ninaangalia, nikasema acha niangalie magurudumu ya feri kwa sababu sijawahi kuona. Nikasema acha niangalie magurudumu ya feri. Kuangalia chini ni magurudumu mengi yanakaa ya tractor.
Yes.
Hizi za tractor hizi.
Yes.
Not this caterpillar.
Yes.
Lakini kuna hizi za mataya tu za tractor. Miguu ya tractor. And then nikasema kwani hii huku juu ni feri, huku chini ni gari. So I was wondering because hii gari ilikuwa inatembea, hii feri ilikuwa inatembea kwa nchi kavu.
Yes.
Na the president akapita katikati, anapitishwa na wale maaskari, anapitishwa kwa sababu mimi waliniacha nikishangaa. So wao wakaenda mbele kwa feri, kwa mbele mahali kuna watu, mbele mbele huko, wakaenda mbele mbele mahali kuna watu.
Yes. Yes.
Then wakati feri inaenda,
Yes.
nikarudi nikaangalia, lakini nikaona mahali president amekaa. Nikarudi nikaangalia, na vijana wako pale wanaongea. Mostly ilikuwa ni vijana.
Yes.
Mostly walikuwa ni vijana. Now nikaangalia ile tu tundu, nikashikilia machuma kwa feri, nikateremka niende niangalie. Niende niangalie hii kitu kwa sababu haikuwa inaenda mbio.
Yes.
So nikateremka nikaenda nikiangalia chini, nichungulie kwa hii feri.
Uchungulie.
Nikachungulia kwa hii feri, nikaona kuna waya inavurutwa na hii feri kwa chini, na hizi waya nimewahi kuona kwa movie wakati zile landmine,
Yes. Kwa chini. Yes, landmines.
zile landmine, zile mabomu ya landmine hizo, hizo kamba. Nikaangalia moja ikaachana, alafu nikawakuta watu chini ya feri wanafanya operation fulani. Ni watu ni kama farmers, wakulima. Nikawauliza hii ni nini? Wakasema hii ni waya tu. So nikafuata ile feri kwa chini. Nilipofuata feri kwa chini, naifuata, kumbuka president ako juu na youth wako wapi?
Wako juu.
Wako juu. Na ako na ule askari mwanamke na wale askari wawili.
Yes.
Kidogo feri ikaniacha. Iliniacha nikifanya nini? Nikishangaa hizi waya zinafanya nini shambani?
Yes. Na ziko chini.
Na ziko chini zinafanya nini shambani?
Yes.
Kidogo nikashangaa, sasa hii feri nitaitoa wapi? Imeenda, nasikia tu sauti kule, lakini imeenda.
Ya mgurumo. Imeenda.
Kumbuka I was the first person to tell the president that around here is not safe.
It's not safe.
Alafu namba 2 akaja askari mwanamke. Namba 3 wakaja Wanaume wawili.
wanaume wawili.
Sasa wameenda wameniacha. Na nikaangalia upande huu, ni shamba kubwa upande huu, upande hii ni nikapanda kidogo. Wakati nimepanda kidogo nikakuta jamaa mmoja kwa kanyumba fulani hivi amesuka. Lakini alikuwa ni mwanaume. Nikamuuliza, kwao hakukuwa kunaingililika. So it was like I was lost, nilikuwa nimepotea. Then nikauliza, nikaona kuna mwanamke jikoni anamtengenezea chakula. Nikajua huyu ni mwanamke anatengenezea mume wake chakula.
Chakula.
Anatengenezea mume wake chakula. Then nikaitana ule mwanaume, akasikia, akageuka, ako kwa kiti amekaa, lakini haamki hapo. Akaniuliza ni nini unataka? Nikamwambia nimepotea, naomba kujua habari za feri. Nitafuata aje hiyo feri ilikuwa, so because I just want to, I want to go back there. Akaniambia ngojea mpaka saa 8, ngojea mpaka saa 8. Na my viewers munisikilize vizuri kuhusu saa 8. Kuhusu saa 8. So akaniambia ngojea mpaka saa 8 kwa sababu ndio inarudi hivi. So usitoke pale.
Kaa hapo.
Kaa hapo. Usitoke hapo, kaa hapo maana saa 8 ndio itakuwa inafanya nini?
Inarudi.
Inarudi Upande huu.
upande huu.
Inakuwaga hivyo. Saa 8. Yeah. So akaniambia kaa pale, teremka pale mahali ulikuwa. Maana ita Nikamwambia pale kuna nyaya ambaye sielewi.
Itarudi.
Ni kama ni mabomu ama nini wanaseti sielewi. Na wale watu wako wananiongelesha, wale walikuwa na seti seti za mawaya. So wakati nimeambiwa nikae ningoje mpaka saa 8, nikarudi hapo. Niliporudi hapo nikakaa na wao, hawaongei, hawataki kuongea, lakini wanachimba. Sasa hii vile wanafanya ni vile nilikuwa naona kwa movie wakitega landmine, zile mabomu ya landmine. Na hiyo ni njia ya feri, feri ya nchi kavu. Feri ya nchi kavu. So nilipokaa hapo nikaangalia saa, nikaona imekaribia saa ngapi? Saa 8.
Ndio.
Imekaribia saa 8.
Imekaribia saa 8.
Saa 8. Na nilipoona imekaribia saa 8 nikasema sitangojea hapa hii feri kwa sababu wanachokifanya hawa sielewi, kwa sababu ni kitu kama nimeona kwa movie zamani. You know, we used to watch those Rambo movie.
Jackie Chan.
Kina Jackie Chan. Hii ya Wachina sijaangalia sana, maana iko ni uongo nyingi tu. Mtu anavaa aje. So hii ya wazungu ya Chuck Norris. Ya, za kina Chuck Norris hiyo. Kina Schwarzenegger au.
Arnold Schwarzenegger.
So those landmines ambaye kwa hiyo movie no exactly the thing I was seeing watu wanafanya.
And they are not talking to you.
They are not talking to me. They are not talking to me. Kulikuwa na mwanamke mmoja pia anawasaidia, wana connect hizo waya, wanafunganisha. Nikiangalia hii waya na kilimo haiendani.
Haiendani.
Then nikasema lazima niende hivi kwa sababu sio feri inakuja hivi.
Ndio.
Lazima niende kidogo, kama if not 1 kilometer then 2 kilometer or 3 kilometer. Nikaanza kuenda, nikaanza kuenda, nikaanza kuenda, nikaanza kusikia sauti ya feri inafanya nini? Inakuja.
Mgurumo.
Ya mgurumo inakuja. Then nikaisimamisha, maana ikafika. Nikaisimamisha because I knew that the president was here. I left him here. So huenda ako hapa Akirudi.
Akirudi.
So but sina uhakika kama anarudi ama alibaki Kwenye walienda.
ama alibaki kwenye walienda.
Sina uhakika. So nikasimamisha feri, nikaona haitaki kusimama.
Ndio.
Sababu ya kuisimamisha ni kumwambia yule suka, yule rubani kwamba piga kona kidogo. Usirudie kwa njia hii kwa sababu it is not safe.
Safe.
It is not safe.
It is not safe.
Now, nikaona haisimami. Ikakuja. Mimi hakuna vision napewaga na Mungu. It is not that easy to receive the vision, but kila vision ambaye napewa na Mungu inakuwaga na prophecy ndani yake na reason ndani yake. Ndio maana nataka niwaambie Wakenya leo. Now, nikaona haisimami, nikainama chini, ikapita na ile magurudumu. Ni feri ya nchi kavu. Ikapita. Nikainama, maana magurudumu ni of course ni kubwa. So unaweza inama tu ikapita. Nikangoja mpaka ikapita, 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 ikapita. Sasa nikawa nyuma. Nikakimbia pale pale nilishukia. Zile machuma nilishika kushuka.
Ukashika.
Ndio nikashika hiyo machuma because ninajua kuna machuma nyuma, maana nilikuwa ndani yake na nikashuka.
Upandilie tena.
Nikaziona ziko, nikapanda nayo.
Ukapandilia.
Nilipopanda nikaona ile feri imebeba wa youth wengi zaidi Na wamevaa black na wengine wameweka alama, wamechora uso zao.
Yes.
Hizi alama unajua vile waganga wanajichoraga, lakini wao wamechora na blood.
Yes. Okay.
Blood.
Damu.
Yeah, damu. Wamechora na blood hivi, blood color ya red.
Color ya red.
Yeah, so color ya red, youth wame color ya red, alafu wamefunga, wengine wamefunga vichwa, wamefunga vichwa na bendera ya Kenya. Wamefunga vichwa na bendera ya Kenya.
Ya Kenya.
Wengine wamefunga hapa. Wengine wamefunga hapa. But nilipopita pita natafuta president, nikaona ule askari. Nilipoona ule askari nikamuuliza, "Where is the president?" Askari akaniambia, "He is here because ni wewe tumekurudia."
Yes.
Yaani tulikuwa tumemaliza safari,
Kufika mwisho tukapata hauko.
kufika mwisho Tukapata huko na boss akasema we have to go back
to go back to him.
To him, tujue ako wapi because we cannot proceed without him. So nikasikia furaha kwa sababu yupo ndani ya feri. So ule askari akanipeleka. Alivyonipeleka yule askari, tukafika, nikamwambia we should not supposed to proceed with the journey back because mbele is not Safe.
proceed with the journey back safe.
Kuna landmine na nimejaribu kuambia dereva apige kona, hataki, na ni hiyo hiyo njia anaelekea.
Hapo hapo tu alikanyaga.
Yes.
Yes.
So after then president akasema sasa tutashuka aje na sitaki watu Wajue niko hapa.
wajue.
Nikamwambia we kuja, kujeni, kujeni, mimi najua njia. Si nilishuka na nikapanda.
Ndio.
I know the Yeah, the way.
I know the way.
So tukafuata, tukafuata. Funny enough is that all these youth hawakuwa wanajua that the president was there With them.
was with them.
That was funny thing ambaye niliona kwa this vision.
Yes.
Nikaona kwa hii vision vijana hawajui kama wako na president hapo ndani ya feri.
Hapo hapo.
Na wale vijana wanakaa war.
Yes.
Walikuwa wanakaa war, ni kama walikuwa wanapanga kitu fulani. Now wakati huo tuna maana feri ni kubwa, so tukipita katikati ya watu, tunapita katikati ya watu, tunapita katikati ya watu kuenda sasa, ili nifike mahali niwaoneshe mahali tutatokea.
Yes.
Nikasikia kelele kubwa kubwa sana ya vijana wale tu wako ndani ya feri wakipiga makofi na kucelebrate. So kuangalia nyuma nikaona group ya wazungu, wazungu kama nne, na hawa wazungu kule kwao ni multi-billionaires.
Yes. Yes.
So walikuwa wamekuja na box kubwa ambayo kulikuwa na bunda, kila kijana anapewa bunda ya pesa ambaye ni US dollars,
A bundle of money.
Bundle of money Yeah.
In US dollars.
So wakati nashangaa kuangalia president naye amesimama, askari naye wamesimama. So tunaangalia what is going on. So of course unajua si wa Kenya tukiona pesa inapeana tunataka lakini nikasema kwa vision, we mimi sijui hiyo pesa ni ya nini, wacha nisiende kuchukua. Nisiende kuchukua pesa. Maana sijui ni ya nini.
Ni ya kazi gani?
Na hao watu wamejifunga kitambaa ya bendera ya Kenya na wamefunga mkono na bendera ya Kenya na wamejipaka damu damu huku.
Rangi ya red.
Rangi ya red. Wanaenda kupokea pesa. Walipewa pesa, wanapanga line, wanapewa pesa, wanapewa pesa. Then nikamwambia Mr. President, we have to go kwa sababu hii feri bado Inasonga.
Inasonga.
Na sijui ni umbali gani zile mawaya ziko Kule inaelekea.
kule inaelekea.
Now wakagawa pesa, kila kijana akawa na bunda. Nataka Wakenya wanisikize vizuri kwa sababu the coming demonstration, the coming mobilization, hii kitu haipangiwi Kenya, haipangiwi Kenya, inapangiwa mahali nje ya nchi, na Wakenya ng'ambo, walioko ng'ambo wanahusika.
Yes.
Na hii pesa niliona ni mingi sana, pesa, a lot of money. Now wakaendelea kugawa, so president akasema ataruka. Nikamwambia hapana, usiruke, wacha askari waruke, lakini wewe usifanye nini? Usiruke, teremka pole pole, teremka Pole pole.
Pole pole tu.
Akateremka pole pole, akateremka pole pole, akateremka pole pole. Na alipoteremka pole pole, na nilikuwa nateremka na yeye, namwambia shika hapa, shika hapa.
Ndio.
Finally Tukamanage kutoka wote. Wote Safe.
Safe.
Tulikuwa watano. Mimi, president, askari mmoja wa kike na askari wawili Wa kiume.
Na wawili wa kiume.
Now, sasa tuko porini, tuko porini.
Yes.
Tuko porini. Tukiwa porini wakaniambia, wakaniuliza, sasa tutapotea ukiwa hapa? Nikawaambia hapana. Hamjapotea. Hamjapotea. Kumbe that man ambaye aliniambia alikuwa amesuka. Hakuwa mzee, alikuwa kijana kijana tu hivi.
Yes.
Alikuwa anapikiwa na mke wake chakula. That man kumbe anatuona na alinifuata kwa mbali.
Yes.
Kuona huyu ni mtu wa namna gani. Sasa nilipomuona anakuja akaniambia, my friend, I don't understand you. Mbona unabadilika colors? Nikamwambia aje? Akaniambia it is like unabadilika unakuwa wa blue, unabadilika unakuwa wa green, unabadilika unakuwa wa white. Akaniuliza, are you a human being? Ndio president naye akanigeukia akaniuliza, by the way, who are you?
Are you a human being?
Yeah.
Yes.
So president akaniambia, by the way, who are you? And how have you managed kututoa kwa feri na kwa nini nakufuata?
Yes.
Nikamwambia don't worry. Don't worry. Now nikamuuliza ule bwana, iko wapi njia ya kutoka huku kufika town Nairobi?
Yes.
Nairobi. Akaniambia sijawahi enda Nairobi maisha yangu yote. Nikasema hapa iko kazi, ipo shughuli, na huyu ndio mwenyeji.
Yes.
Hajui Nairobi. Basi baadaye nikaambia president, hebu fanya hivi. Nikaambia wale maskari, hebu fanya hivi. Wakafanya, mabawa ikaingia. Mabawa ilipoingia,
Mabawa kwa kila mmoja wenu.
mabawa Kuna askari moja mabawa ikumuingia. Sasa nikasema sasa tunaenda kupaa na huyu tutamfanyaje? Kuna jina alikuwa anaitwa, kuna jina president alimuita yule askari.
Yes.
President akamwambia sasa wewe umekataa kuota mabawa. Wewe utakuja mguu. We have no time to waste.
West.
Wewe utakuja tafuta njia mpaka ukuje miguu ama uokoke.
Yes.
Shauri. So tukaenda tukamwacha. Tukaenda tukamwacha.
Mkapaa kwa hewa.
Tukapaa Kwa hewa. Tulipopaa kwa hewa tunakaribia Nairobi, tukaona moshi mkubwa mno.
Ndio.
Kwa sababu makazi ya president ni State House.
Yes.
Lakini State House ilikuwa hakuingililiki.
Yes.
Kwa sababu kulikuwa na moshi kubwa sana. Askari wamevaa uniform like GSU na hizi malori. So kulikuwa na fujo kubwa sana.
Ndio.
Na watu walikuwa wengi. Watu walikuwa wengi. Walikuwa wengi. Sasa tunajua tuko juu tunapaa.
Ndio.
Tuko juu tunapaa. Sasa State House hapa mlangoni kwa gate A.
Yes.
Gate A mahali rais anapitiaga.
Executive.
Yes. Executive gate. Kulikuwa kumeharibika. Miili ilikuwa imelala, maiti ya watu. And then nilikuwa ninashangaa tukiwa juu kwa sababu the same same people I left them kwa ferry.
Yes.
Are the same same people nimewakuta wamejaa wapi?
Wamejaa
Wamejaa huko State House. So hawakuwa wana, ni kama wanne, watano, wa sita, saba, nane wamefaulu kupenya kwa gate na kukimbia pale kwa State House. Lakini kwa gate kulikuwa na ngoma nzito, fujo, bomb, marisasi, vita.
vita,
And then nikamwambia Mr. President, it seems that State House is not safe. Is not safe. Akaniuliza tuko hapo juu tu na tutafanya turudi kwa ule, turudi kule shambani kwa feri. Nikamwambia no. Tutaenda, we twende, nitakuonesha, tutaenda kwangu. Tutaenda kwangu, tukae mpaka kufanya nini?
Kukucha.
Kutulie, hali itulie. And then nikaamka.
Nilipoamka nikakuta niko kwa nyumba, nikaenda sitting room kama president yuko. Hakuna. Nikasema, hey, thank you Holy Spirit. Nikasema ti kuseo, things are not good.
Okay.
Things are not okay. Nikaomba, nikauliza Roho Mtakatifu. Because nikiona vision, translation inakuwaga simple, ni rahisi.
Yes.
Prophetic vision, you can translate it if you are a prophet. Then nikasema wa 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 wa. Zile miili ni miili ya youth niliona.
Imetapakaa.
Maana askari walikuwa wanaua with no mercy. With no mercy. Sijui walikuwa ni askari ama ni wanajeshi. Yaani walikuwa wanafagia watu. And then vijana walikuwa wamepaka rangi ya damu, Ya red.
Ya red. On their face.
On their face. I just want Kenyans and intercessors to watch and pray. To watch and pray about concerning saa 8 za mchana.
Yes.
To watch and pray concerning hiyo vitambaa bendera ya Kenya kufungwa kwa kichwa na kwa mkono. To watch and pray concerning hii damu, rangi ya damu wamepaka kwa uso.
Yes. The red color. On the face.
The red color. Yeah. But kwa ile maandamano na ile fujo, there was no any politician. Raila hakuwa hapo, Kalonzo hakuwa hapo, Eugene Wamalwa hakuwa hapo, Cleopas Malala was even not there, Gachagua was not there kwa maandamano. All these politicians hawakuwa wapi kwa maandamano. Nikaona wanawake,
Yes.
kina mama mboga, wametoa nguo hapo kwa mlango wakati wa makabiliano. Wametoa nguo na wameshikilia matiti hivi. Ni mama wa mama wazee wameshikilia matiti wakilaani askari, wakiwaambia nyinyi ni watoto wetu, tumewanyonyesha, tuueni mpate laana. Walikuwa wanashikilia matiti wakisema sisi ni mama zenu, sisi nyinyi ni watoto wetu, tumewanyonyesha, tuueni mpate laana.
Mpate laana.
Na unajua huwezi laani sheria. Have you ever asked yourself one thing, kwa nini huwezi laani askari? Ikiwa tayari ako na kirauni, the law.
Yes.
You cannot bewitch the law.
Yes.
You cannot curse the law.
Yes.
You cannot bewitch the law. You cannot curse the law.
The law.
Because God himself anatambua kirauni na anaijua sheria.
Yes. Na anaijua. Yes.
You see?
Yes.
So wakawa wana wamama.
Yes.
And imagine wale askari walikuwa wanapiga, wanaua wale wamama. Wanaua wale wamama na wanaua vijana without mercy, with no mercy. Now I saw hakukuwa na mwanasiasa yeyote pale.
Yes.
But I saw the youth receiving a lot of money kwa feri, ile feri ya nchi kavu.
Yes.
A lot of money. Na ni wazungu walikuwa wanawapatia
In a foreign currency.
In a foreign currency. Hizo pesa hazikuwa za Kenya. So wazungu walikuwa wanawapatia pesa ambaye sio currency ya Kenya.
Yes.
Wanawapea pesa, wanawapea pesa, wanawapea pesa. I saw it and the president saw it. The youth are receiving money
In bundles.
In bundles. Now, nikasema ngoja nikuje kuwaambia Wakenya, and I share this with intercessors. Maana nimeonyeshwa mpaka hiyo country ambaye inapanga hiyo kitu. Na it is like itakuja it is like itakuja like revolution.
Yes.
Itakuja like revolution. And in that revolution, I was wondering because inside that moshi, I also saw students wearing uniforms. Wanafunzi wakiwa wamevaa nini? Uniforms.
School uniforms.
School uniforms. Wakiwa ndani ya maandamano. Wakiwa ndani ya ile moshi. Wengine wanalia kwa sababu it was their first time To experience tear gas.
They are kids.
They are kids. These are not adults.
Yeah, not adults.
No.
Yes.
So even I even saw children, students in school uniform.
Yes.
University students wakatoka. Secondary students wakatoka. High school students wakatoka. Wamejaa. Na walikuwa na hasira na hamaki. Walikuwa na roho ingine imeingizwa ndani yao. It was like these people are unstoppable. Yani haogopi kufa. Anakuja mmoja anatwangwa anakufa hapo, mwingine ana hivyo hivyo, mwingine hivyo, mwingine hivyo, mwingine wanalala kule. And you know, inside State House, the president was not there.
Yes.
I was with him.
Yes.
So I knew very well that the president was not there inside the State House. Now, listen to me, intercessors. Because what you are going to experience is demonic. In my vision, after when I was praying
Yes.
concerning the vision, I began to thank God because I was with the president, the leader of the nation.
The president. Yes.
I was with him. I went with him in the vision. Kumweka mahali safe. Sababu State House imefanya nini? Imechafuka. Damu. Now,